Ni fainali ya kukatana shoka baina ya Spain dhidi ya Ufaransa, kombe la Ulaya kwa timu za taifa. Hapa wametangaza vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoshuka dimbani muda mchache kuanzia sasa hivi, tukianza na mgeni katika pambano hili France, kikosi chake kimeanza kama kifuatavyo: Hugo Lloris na golini, Jules Kounde, Benjamin Pavard namba 2, tatu ni Theo Hernandez, namba 4 ni Presnel Kimpembe, 5 ni Rafael Varane, 6 ni Jules Kounde, 7 ni Pogba, 8 ni Aurelien Tchouameni, 9 ni Karim Benzema, 10 ni Antoine Griezmann na 11 ni Kylian Mbappe. Hicho ndicho kikosi cha timu ya France ambacho kitachoanza muda mchache kuanzia sasa. Wachezaji wa akiba yuko Benaiti Costi, yuko Mike Maignan, yuko Anthony Martial, yuko Moussa Diaby, yuko Leo Dubois, yuko Mateo, yuko Dayot, yuko Jordan, yuko Wissam Ben Yedder, Lucas Hernandez. Kocha mkuu ni Didier Deschamps. Na upande wa timu ya Hispania golini anasimama Unai Simon, namba 2 ni Cesc Azpilicueta, 3 ni Marcos Alonso, 4 ni Aymeric Laporte, 5 ni Eric Garcia, 6 ni Sergio Busquets, 7 ni Pau Gavira, 8 ni Rodri, 9 ni Pablo Sarabia, 10 ni Ferran Torres, 11 ni Mikaeli. Hao ndio timu ya Hispania, vijana wachanga kabisa. Wachezaji wa akiba yuko David De Gea, yuko Robert Sanchez, yuko Pau Torres, yuko Inigo Martinez, yuko Bryan Gil, yuko Yeremy Pino, yuko Koke, yuko Sergio Roberto, yuko Sergio, yuko Pedro Porro, yuko Pablo Fornals, yuko Mikel Merino na kocha mkuu ni Luis Enrique, na mfumo wanaotumia ni 4-3-3 kwa Hispania na 3-4-1-2 kwa France. Macho yote kwa fainali hii ya kombe la Ulaya kwa timu za taifa. Kwa hiyo macho, masikio kote kwa timu ya Hispania na France. Nani atakayekuwa bingwa katika kombe hili? Basi tusubiri muda mchache kuanzia sasa hivi. Na hawa wamekutana mara 11. Kwa hiyo katika uwanja wa San Siro nyasi zitawaka moto, ambapo Antonio Taylor kutokea nchini England ndiye atakayeamua pambano hili, nani atakuwa bingwa wa Ulaya. Kwa hiyo tufuatilie, tutakupa update zote za mchezo huu kati ya Hispania dhidi ya France katika fainali hii ya kombe la Ulaya kwa timu za taifa. Kwa nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.